Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess Tiffah pamoja na baba yake mzazi. Leo ni siku ya wababa duniani. Tiffah ameahidi kumfanyia haya baba yake mzazi kwenye siku hii ya wababa duniani. Ameahidi kumnunulia gari baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Je, wewe umemuishi baba yako siku hii ya wababa duniani? Ni siku ya wababa duniani. Princess Tiffah ana ujumbe wake kwa baba yake mzazi ambaye ni mfanyabiashara na mwanamuziki mkubwa duniani ambaye ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Moja kati ya video ambayo Tiffah ameamua kuiposti akimuishi baba yake mzazi kwenye siku hii ya wababa duniani. Ni jambo la kuvutia kweli kweli. Moja kati ya video ambayo Tiffah amemwagiwa sifa nyingi sana baada ya kuiposti kupitia ukurasa wake huu.
Happy Father's Day, Papa. Thank you for being the best dad in the whole world. Thank you for taking care of me and Papa, Tarachi, the whole family. You're the best dad in the whole world. Papa, you're way too far from South Africa, so I can't send you gifts, but I can send you a card from South Africa to Tanzania. Happy Father's Day.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo kiujumla mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana baada tu ya Tiffah kuweza kumuishi baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Je, wewe umefanya hivyo? Mimi nimefanya hivyo, lakini sina cha kumpa, sina chochote kitu cha kumpa mzazi wangu zaidi ya kumuishi na kuandika maneno mazuri sana juu yake kwenye siku hii ya wababa duniani. Lakini Tiffah yeye ameahidi kumnunulia gari baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Huyu hapa baada ya Tiffah kumuishi Happy Father's Day baba yake mzazi, huyu alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Tiffah anaagiza gari zawadi kwa baba yake mzazi kwenye Happy Father's Day. Kuna sisi leo tumejichanga tupike pilau na kuku da na soda, alhamdulillah. Wao wamejichanga ili waweze kupika pilau pamoja na kuku wanywe na soda, lakini wanamshukuru Mungu kwa hiki. Lakini Tiffah yeye anaagiza gari kutoka South kuja Bongo kwa ajili tu ya zawadi kwa baba yake mzazi. No gari kadi, lakini hawezi kumtumia zawadi, lakini anaweza kumtumia gari da. Lakini huyu hapa akaja akasema RIP my daddy. Nafikiria amemkumbuka baba yake. Lakini Dangote means rich, lakini Tiffah Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiki na trendi ni kawaida sana, tushazoea kwamba hiki anachokifanya Tiffah ni kiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na mimi siwezi kumtumia zawadi baba yangu, ila naweza kumtumia meseji. It is something at last best. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamjasema kaa jamani, amesema kadi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa tumesikia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi nyie simulizi nyie mtoto ni akasema kadi kweli, nyie mnasema gari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakupenda Tiffah, nakupenda Diamond Platnumz pamoja na familia yako, Mwenyezi Mungu awajalie uzima na amani. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba itakuwa gari ya aina gani ambayo Simba hana. Hiyo zawadi kutoka kwa baba yake mzazi, kutoka kwa mwanae kipenzi, sorry, hiyo zawadi kutoka kwa mwanae kipenzi Tiffah itakuwa ni gari ya aina gani ambayo Diamond Platnumz hana. Kuna magari mengi tu ambayo Diamond Platnumz hana, hata kama tukizungumzia magari ya kifahari yapo mengi sana ambayo hana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wao, hakika Mwenyezi Mungu awajalie upendo huu udumu milele. Lakini Mungu amlaze mahali pema maidadi. Amina. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema baba yake na huyo. Lakini wewe ulioposti, nenda Kamuone daktari wa masikio ndio usikie vizuri, lakini mambo ni yapendayo mimi. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.